Okay, karibu katika The Weekend. Mimi naitwa LATY. Karibu katika kijiwe ambacho tunapiga story zote kali kutoka kwa mastaa wetu hapa hapa nchini Tanzania. Shout out to Malaika kwa kuonyesha muonekano wangu wa makeup unakaa vizuri, lakini pia kwa Giorgio Store wanaopatikana Kinondoni Biafra pale, ukifika unapata nguo kali, viatu vikali, lakini kwenye upande wa nywele Cutting Master. Niko na NEDY Music, Mpemba mmoja, mshikaji ambaye akikupigia simu anakwambia tutaanza kulaumiana sasa hivi. By the way, nashukuru sana kwa leo mimi ndo nimechelewa. Umetisha mwanangu.
Asante sana.
Okay, amen. Mtu akisikia kwa haraka anahisi kama unashukuru, lakini akirelate anahisi maybe kama ngoma ya AY aliyofanyaga Amen. Amen ya NEDY ni tofauti na Amen ya FA. Kivipi? Amen ya AY.
Amen ya NEDY ni tofauti kwa sababu Amen ya NEDY inazungumzia maisha yake kwa 100%.
Yeah.
Lakini pia Amen ya NEDY inazungumzia maisha ya vijana wote ambao wanapambana, wanapitia changamoto na wana ndoto za kutimiza malengo yao ambao wameyapanga. Yeah.
Okay. Ukisikiliza Amen kuna vitu ambavyo vimeongeleka vingi sana. Aidha kwa namna moja ama nyingine vilikuwa vinakuhusu wewe ama vinahusu watu wengine. Ni mtu fulani ambaye alikuwa kwenye video ukija hasa hasa ametoka kwenye kiboti fulani hivi, anashuka anaingia mjini, anashangaa, anaibiwa, anajaribu kila kazi.
Yeah.
Ni NEDY huyu ambaye tunaongea naye leo kwamba alivyotoka alipitia hivyo vyote ama ni nini?
Yaani kwa 100% kabisa hivyo vyote vilitokea baada ya kuandaa baadhi ya vitu kuto kuvijua. Kuna sehemu ambazo nilipita nikafundishwa. Unajua tunasemaga kufundishwa, kuingia mjini. So hivyo vyote nilivipitia, lakini niliamini kwamba ndio safari yangu. Leo nitaieleza nini jamii kwa kile ambacho nimekipitia. So hayo yote yalitokea ili yanifundishe, yanielekeze na yanifanye niwe mkakamavu katika safari yangu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kupitia interview uliofanya Ladha 3600 na nilikupigia nikakwambia kwamba hii NEDY kumbe ulikuwa unakulaga mkate.
Yeah.
Umeongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimenishtua sikutegemea. Mimi nilikuwa najua NEDY ni mshikaji fulani hivi wa kishua nini, kwa muziki anafanya kama maisha mengine aweze kuendelea. Ni NEDY kweli amepitia shida za kula mkate, anashuka Buguruni pale anachukua mkate.
Kabisa. Yaani ilikuwa najua ratiba yangu, yani nikitoka hapa napanda gari pale Kinondoni Studio, Kinondoni Studio mpaka Buguruni, Buguruni nachukua gari ya Tabata mpaka nashuka Tabata Magengeni, nampitia kazini yangu ambaye alikuwa na kilibrary, anabanabana CD, tunachukuana pale, tunazunguka shule, tunapita TANESCO, nyuma ndo ambapo tulikuwa tunakaa sisi.
Okay.
Yeah.
Katika harakati zako za kutaka kutoboa, tunasema hivyo mjini, ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu maybe tu labda utoboe?
Hapana, sijawahi kuona. Nafikiri ni connection ambayo nilitengeneza either kupata misaada kwa watu nikiwa nahitaji labda kumjua mtu fulani, kufika sehemu fulani, kushauriwa kitu fulani, lakini sikuwahi kutaka mahusiano ndio yaingie kwenye muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Ukirudi nyuma, NEDY tulishuhudia akienda South Africa, amefanya kazi nyingi yeye na Jux, lakini singer pia, lakini ile life ya South watu ikawashtua, NEDY bata fulani hivi, picha picha zikazua mtata mtandaoni, na mlikuwa na kina Good Luck ambaye ni Royce Daddy, mlikuwa naye South.
Yeah. Yeah.
Ulifanya kazi mbili tu ambazo zilitoka, kazi tatu.
So South Africa nilifanya kazi tatu. Yaani nilifanya wimbo wa mimi na Singa, nilifanya wimbo wa mimi na Jux, lakini nilifanya wimbo wa Chicknick from Cameroon ambao alinishirikisha mimi.
Okay. Nani anakupaga michongo ya kwenda mbele? I mean kuania tuzo za mbele.
Hakuna anayekupa michongo, bali ni kazi yako inayokufanya upate michongo.
Okay.
Yeah.
NEDY, ukiambiwa umwelezee NEDY kwa maisha yake anavyoishi NEDY, mtu akisikia tu NEDY Music, mimi najua Hemedi maybe watu wanakatisha humo, lakini NEDY ni nani hasa?
NEDY ni Said Saif Al-Jabri.
Say Alajabar.
NEDY lilitokana na Kennedy nikiwa nasoma shule O level. Namaanisha kipindi naingia kidato cha kwanza nilikuwa na dance, lakini baada ya kuanza kupenda muziki nikaanza kuimba kidogo dogo. So nilikuwa napenda sana kuingia dini ya Kikristo kwa ajili ya kuimba zile kwaya, mtapangwa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajua. Sasa ilikuwa ukiingia watu wote wanakujua wewe unaitwa Said. Unajua umu unakuja kufanya nini?
So nikifika pale kwenye mlango wanaulizwa majina, unaitwa nani, unaitwa nani, ili yule kiongozi aweze kuwajua wote, hata akisema wewe simama, jina lake analikumbuka. So tulivyofika pale, mimi na washikaji zangu wote tulikuwa ni Waislamu.
Yeah.
Tukiingia tunasemaje sasa? Mmoja akasema mimi nitaitwa Frank, mmoja akasema mimi nitaitwa labda Johnny, mimi nikapata jina la Kennedy. So from there watu wakawa wanacheka like Kennedy Kennedy. Ikafika mpaka kwa mwalimu mkuu amini wa shule, akawa naye anasema wewe ni Kennedy na jina lako ni Said Seif, yani wapi na wapi. Lakini akawa ni mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa sababu kwenye swala zima la entertainment shule mimi nilikuwa ni namba 1. Ya graduation zote hazifanyiki bila mimi, ya bila Kennedy.
Bila Kennedy.
So ilipelekea hata siku ya graduation aliniita majina mawili, so watu wengi wakawa Kennedy Kennedy. Nakumbuka kipindi natafuta AKA sasa ya kwenye music, baadhi ya marafiki zangu waliniambia labda tumia Side Boy, sijui tumia hivi, tumia vile, lakini mmoja wapo ambaye namkumbuka ni marehemu Edo, ndo aliniambia kwa nini usitumie Nedy Boy? Kipindi kile boy boy nyingi sana, akanambia tumia Nedy Boy. So Nedy Boy, kwa hiyo tuikate ile KE, tulikuwa na michezo ile ya kukata majina kati, kwa sababu hata Saidi utalibadilisha liwe Side, Latifa utaliweka Lati, unajua.
Side.
So hiyo ilifanya kupatikana kwa jina la Nedy. Nedy Boy ndo lilianzia, nakumbuka niko kidato cha pili.
Bad boy.
Nedy Boy, Nedy Boy, Nedy Boy, Nedy Boy, nikawa najifanya Nedy Neo. Unajua eh? So hapo ndipo ambapo jina la Nedy lilipotokea. Yeah.
Okay. Mtu akirudi nyuma, nimewahi kusikia kwamba uliwahi kuwa dancer.
Yeah, nimefanya dancing kwa miaka 4. Yeah. Na nimeweza kushinda mashindano zaidi ya 8.
So waga kwenye show zako wewe ndo una create ile dance pia.
Dancers wangu mimi ndo ambao nimewafundisha, lakini nowadays nimewapa nafasi ya wao kunielekeza mimi, kwa sababu sipati nafasi sana ya ku create zile steps na maanisha.
PKP tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz ndo aliintroduce kwenye muziki, lakini akuintroduce wewe kama msanii kutokea PKP. Lakini baada ya muda tukamuona pia yeye mwenyewe Ommy Dimpoz akienda Rockstar, then wewe ukabakia kama wewe. Lakini sasa hivi kila unapotambulisha kitu unasema Fine Boy, Fine Boy, hata kwenye video zako Fine Boy, Fine Boy.
Yeah.
Fine Boy ni Nedy ama Fine Boy ni kitu gani kwa Nedy?
Fine Boy ni Nedy Music, lakini Fine Boy ni team Nedy Music, lakini pia Fine Boy ni management ya Nedy Music.
So management inaongozwa na Nedy
Fine Boy Music ambao Nedy ni msanii lakini pia ni CEO.
wa Fine.
Yeah.
Fine wako wangapi mpaka sasa hivi?
Hatuna wasanii. Msanii ni mmoja ambaye ni Nedy. Na bado hatujawa na malengo ya sasa hivi kusema takuwa na wasanii.
Okay.
Tusiwe waongo kudanganya watu watuone huyu naye huyu naye. No. Fine Boy ni management ambayo Nedy, jina lake hatukutaka liitwe maybe Rebecca team, sijui nani team. Kwa nini lisitumike langu likaweza kubrand pia timu yetu ambayo tuko nayo?
Nedy team.
Haimaanishi kwamba Nedy ni mkubwa sana wa kusema anamiliki kitu hichi, lakini jina langu linaweza kuwa brand ya ile timu ambayo tunaitengeneza sasa hivi.
Ngoma ya ulofanyaga na Ruby ile ambayo watu wakazua maswali maybe you guys are dating na vitu vingine. Ilikuwa sasa nikukakuta ukanitambulishe kwa mama Nedy.
Yeah.
Ikaja story baada ya pale kwamba wewe na Ruby hamko sawa. Lakini ikaja story kubwa zaidi kwamba wewe sasa hivi na Yogo hamko sawa. Na ndio maana kazi zako nyingi sasa hivi unafanya na Aloneng pamoja na vitu vingine. Ni kweli kwamba hauko sawa na producer wako wa zamani Yogo?
Hapana.
Hauko sawa na Ruby?
Hapana.
So what happened wewe na Yogo?
Maneno ambayo yanaongeleka. Mimi na Yogo hatujafanya kazi muda mrefu, na hilo labda ndio sababu la watu kuongea, lakini hatuna ugomvi wote.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ukiambiwa utaje vitu vitatu ambavyo kwenye kabati la nguo la Nedy havikosekani.
Makoti, jinzi, t-shirt kali, mawani.
Wewe. Achana na yani, so wewe unasema t-shirt, sisi tunamalizia t-shirt kali.
T-shirt kali. Ya kuna t-shirt na t-shirt kali.
Okay. Nedy akiamka asubuhi, kitu gani hasa huwa anapendelea kufanya?
Push up.
Okay, ni mtu wa mazoezi.
Yeah.
Kuna kipindi ulituonesha kwako mwanangu. Kwako kuzuri.
Asante sana.
Kwako kuzuri. Nimependa rangi za nyumba, nyeupe nyeupe.
Asante sana. Asante sana.
Nedy anaishi wapi? Apartment gani?
Mimi siishi kwenye apartment. Mimi naishi kwenye nyumba moja ya peke yangu. Yeah.
Okay.
Haukagi na watu wengi.
No, nakaga timu yangu pia wanakujaga, tunakaa tunafanya kazi zingine pale, lakini pia wanaondoka kwa sababu wao pia wako na makwao.
Watu wanaweza wakasema maybe una tatizo na Ommy Dimpoz kwa sababu wakikusearch kuna kipindi walikuwa hawakuoni kama I mean, you guys yafollowiana kwenye Instagram na social network mengine. Nini kilitokea upande wako wa social media ama kuna kitu gani ambacho kina
Nafikiri walikuwa wakini search kipindi ambacho nipo deactivated, yani nilivyo activated account yangu ikawa haipo kwa muda wa mwezi na nusu nakumbuka, mpaka miezi miwili. Na kipindi ambacho nilikuwa nautafuta ule uhalisia wa NEDY kwenye ile video ya Amen. So ilinibidi watu wakiwa wananikosa kule wanaenda kusearch kwa Ommy, NEDY yupo, wakikuta hayupo wanahisi kani unfollow, lakini haikuwa hivyo. Hata kwako ungejaribu kunisearch usingeniona. Yeah.
Kitu ambacho tukijui kutoka kwa NEDY Music, ushare na sisi 2020 tumeshuhudia kuna neno moja ushawahi kuniambia la Kiingereza, kumbe mimi nikajua sielewi, words winner. Kumbe nilikuwa ninaambiwa awards winner.
Okay.
Awards winner. Okay.
Kitu pekee ambacho nitakisema, kuna mengi mazuri ambayo nimewaandalia mashabiki zangu, lakini pia mi kwa sasa hivi napenda vijana wengi tuwe tunaamini katika ndoto zetu.
Yeah. Yeah.
Ipo siku tutafanikiwa na tusikatishwe tamaa tukaamini kwamba haviwezi kukamilika vitu vyovyote vile.
Yeah. Okay.
So kila kitu kinawezekana, let's focus na ndoto zetu ambazo tumezipanga. Naamini Mungu atabariki na hatimaye tutakuwa tunakotaka.
Okay, huyu hapo ni NEDY Music kutoka kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Tumepiga na story kuhusiana na ngoma ya Amen ambayo ni inspiration song kwa 2020. Kama ulikuwa unafikiria maybe kukata tamaa, is not the time now, cause kama NEDY yeye alivuka maji akapanda kimtumbwi fulani hivi hakikuzama, akafika mjini watu wakamuibia, akaosha magari, kafanya kazi kwa mama ntilie. By the way, hiyo ni kutoka tu kwenye video ya Amen. Kama ambao hujaitazama, nenda YouTube account yake uweze kuitazama. So hakikisha kwamba kila unachokifanya basi usiweze kukata tamaa. So shout out sana kwa Malaika kuhakikisha muonekano wangu wa makeup, lakini pia asante sana kwa George Store kuhakikisha kwamba na looking good. Magauni kama haya tunavaa magauni sana mwaka huu. Lakini pia asante sana kwa Cutting Master anayepatikana maeneo karibia na Mlimani City pale opposite na 5N. So ukifika pale utafanyiwa huduma zote, kutengenezwa nywele, kufanyiwa scrub pamoja na vitu vingine. So shout out kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Instagram pamoja na Facebook kama StarTimes TZ, lakini pia shout out kwangu mimi kwa zinapata story nyingi sana kuhusu mimi hapo mimi sizijua,